Naitwa Zakia Msangi, ni mwanasheria, nafanya kazi na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika, WiLDAF, ambapo tunatoa msaada wa kisheria bure kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, wanawake na watoto. Kwa kupitia mada iliyoko mezani ambapo ni haki, ulinzi na usalama wa watoto, ulinzi na usalama wao ukoje? Kwanza tu tuelewe kwamba ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anakuwa katika mazingira rafiki, lakini pia anapata huduma stahiki bila shida yoyote, nikimaanisha yale zile basic need, huduma muhimu za kama mtoto anatakiwa azipate. Ni jukumu lako wewe kama mzazi. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wapo wazazi ambao wanalea watoto kwa njia ya mtu kutumia mtu mwingine. Wapo wazazi ambao wanalea wenyewe watoto vizuri, lakini wapo wazazi ambao wanalea watoto kwa kutumia mtu mwingine. Kwa kesi kama hii, kutumia wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani ni wazuri sana na wanatusaidia sana katika malezi na makuzi ya watoto, lakini usimwachie msichana wa kazi jukumu zima la kumlea mtoto mpaka kujisahau kabisa kwamba sasa huyu ni wa kwangu mimi na mimi ndio wa kumweka, wa kumshape, wa kumtengeneza vile nataka katika mazingira na malezi makuzi mazuri ya huyu mtoto. Hivyo inapelekea watoto wengi wanakuwa katika kumwamini dada wa kazi zaidi, lakini saa nyingine dada wa kazi wenyewe wanaogopa kufokea mtoto, wanaogopa kumrekebisha mtoto, au wanaogopa kuongea vizuri na mtoto kwa sababu labda ukali na hali mnayoishi kule ndani. Hivyo msichana wa kazi atalea mtoto vile unavyotaka. Wengine wanasema si wa kwake bwana, hataki nimfanye hivi na mimi simfanyi hivi. Haimaanishi anamlea vizuri yule mtoto, anamkuza vizuri, anafanya kukuridhisha wewe. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni jukumu lako kumlea mwanao mwenyewe. Imeshindikana kwa sababu sasa hivi kuna haja ya kila mmoja kuhangaika katika upatikanaji wa chochote kitu, kipato cha nyumba. Basi hakikisha unaporudi kwenye majukumu yako kila siku, pata muda na mwanao. Kaa naye chini, muulize nini kimetokea siku nzima ya hiyo siku. Anataka nini, anaogopa nini, eh? Watoto wadogo wana tabia ya kuadapti mazingira, wana tabia ya kukubali kuongea pale anapoona ni mazingira rafiki kuongea. Na ukiangalia hata hao wanaofanyia ukatili wa kijinsia wengi wanatumiaga loophole au njia hiyo kwamba anamtishia. Wengi ukiuliza watoto wanakwambia alinitishia ataniua, alinitishia atanikata na panga, alinitishia nikisema tu atanimaliza, ataniua, ataniua. Sasa mtoto tayari anakuwa ameshajengewa mazingira ya uoga na mtu mwingine, aidha ni wa hapo hapo ndani ya nyumba yako mnaoishi hapo ndani, kwa sababu ukatili wa kijinsia mwingi pia unaanziaga ndani ya nyumba, au kama sio basi ni wa nje. Ameshajengewa hiyo hali ya uoga, wapi pa kuongea huyu mtoto hadi apate hali au apate aone kuna ulinzi na usalama wangu mimi kuweza kuongea, ni kutokana na mazingira wewe kama mzazi unayompa kila siku, na sio ya siku moja tu, kuona kwamba babangu ni rafiki yangu, mamangu ni rafiki yangu. Kwa hata kama yule kaniambia, kwa sababu mama ni rafiki yangu, nina uwezo wa kwenda kumwambia na mama asinichape. Kwa sababu wazazi wengine ni wakali sana mpaka inafikia hatua mtoto anahisi nitachapwa. Yaani nikisema mama anaweza akadhani mimi ndo nimeenda huko, au kwa nini nilichukua ile pipi, atanichapa. Kwa hiyo sasa anachokifanya kuendelea kuvumilia yale matendo anayofanyiwa, kuendelea kuvumilia kwa kuogopa wewe mzazi. Tenga muda wa kuongea na mwanao, kuwa na mazingira rafiki ya mtoto. Anapokosea sawa, ni sawa kumwadhibu, lakini tumia muda mwingi kumweka karibu, kumfanya rafiki, kumfanya akuzoee, akupende, akuamini na amini kwa kupitia wewe ndipo anapata ulinzi na usalama wake yeye. Hivyo hata akifanyiwa chochote au akiambiwa chochote, aamini mtu wa kwanza kuja kumpa hii taarifa, tena bila shida yoyote, iwe ni wewe na si mtu mwingine. Mama, baba uko kazini, lakini mtoto anatakiwa awe nyumbani na yupo nyumbani. Watoto wengi wanaachiwa muda mrefu sana wa kucheza. Ni vizuri sana kwa sababu ni katika kuwalea, lakini Je, wanacheza wapi? Wanacheza na nani? Michezo gani wanacheza? Ni jukumu lako wewe mzazi kuweza kujua, kutafakari, kuchunguza hata ikiwezekana. Kwa sababu sio kila michezo ni michezo mizuri kwa watoto. Ye kama mtoto, ndio maana tumemuita mtoto yule aliyeko chini ya miaka 18. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine familia zetu za Kiafrika akishakuwa ameshaweza kuoga mwenyewe, kufua socks zake za shule mwenyewe na nguo mbili tatu mwenyewe, tunaanza kumuita mtu mzima bwana. Lakini ukiangalia huyu mtu ana miaka 5, ana miaka 10, ana miaka 7. Lakini tayari kwa sababu tu katoto cha watu maybe mtoto amezaliwa tu ana uwezo tu mkubwa mzuri tu wa kuelewa, wa kuchanganua 1 2 3, tayari umeshamfanya ni mtu mzima. Unaambia ni mtu mzima bwana. Wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kwani unacheza unafanya hichi na hichi? Si mtu mzima. Aliyoko chini ya miaka 18 bado ni mtoto. Bado anahitaji ule ukaribu wako wewe. Sasa ni michezo gani anayocheza hiyo kila siku ukiwa haupo? Muulize, mweke karibu, ikiwezekana wewe taka kucheza naye. Tucheze ile michezo mnaocheza mchana. Trust me, niamini, mnaweza mkashangaa sana vile vitu ambao watoto watawaonyesha wanavyovicheza. Unaweza ukasema nini hichi ndicho anachokicheza? Je, anaangalia nini kwenye hizi TV ambazo tunawaachia kila siku? Katuni ndio kitu ambacho tunakiona kikubwa sana cha kuweka mtoto asilielie, asihangaike, akae sehemu moja, kazi zingine ziende kufanyika vizuri sana. Lakini je, hizi katuni anazoangalia huyu mtoto unaziangalia? Unajua ni katuni gani? Je, unafahamu kwamba zipo katuni sasa hivi zina mandhari ya nje? Ambao sio mila na tamaduni zetu. Ishu za ushoga, ishu za kusagana zinaingizwa hadi kwenye katuni siku hizi. Sasa usimwachie tu mtoto kuangalia kitu. Ndio maana uzuri kuna TV ambazo kabisa zimeandika hii akiwa na miaka hichi kitu kinachoonyeshwa kinahitaji parental control. Asiangalie mtu wa chini ya miaka 13. Ikiwa hapo inatakiwa parental control. Kwa nini wanaweka hivyo? Kwa sababu wanajua kabisa content au kile kilichoko kule ndani kwa mtoto wa miaka 13, 10 na ngapi, hajafika 18, bado ni kikubwa kwake. Lakini sio tusiamini tu kwa sababu hii ni channel ya katuni, unamwacha mtoto anaangalia. Umerudi nyumbani mzazi, uangalia ndicho anachokiangalia, basi kwa siku nzima anaangalia nini? Anacheza nini? Anacheza na nani? Ni kina nani? Amepata marafiki wapya? Ni wapi? Manake hata hao wanaofanyia ukatili wa kijinsia wanaanzaga kama marafiki. Rafiki yangu njoo, anampa pipi 1 2 3. Leo amepewa kitu gani na nani? Na ni kwa nini apewe kitu na mtu mwingine? Kwa hivyo vitu ukianza kuvijua mapema ni rahisi kumuokoa mwanao mapema kabla hali haijafikia kuwa mbaya. Lengo la serikali, lengo la sisi taasisi na watu ambao wanaharakati tunaopinga ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, tunatamani kabisa hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia vipungue au viishe kabisa. Sasa ni jukumu lako wewe kama mzazi kuweza kutusaidia na wewe kufanya jukumu lako la kumuokoa, kumlinda, kumtunza huyu mtoto. Si kwamba tunatoa tu kutoka sehemu yoyote. Sheria za nchi zinakutaka, ni lazima, wala si ombi la wewe kuhakikisha ulinzi na usalama wa mwanao. Kwamba hapa mtoto analindwa na sheria ya mtoto, lakini kuna katiba ambayo ni sheria mama. Sheria ya mtoto inataka, ni wajibu, ni jukumu lako wewe kama mzazi kumlea vizuri huyu mtoto, kumpa yale mahitaji yake halali na yale mahitaji yake ya msingi mtoto bila kumbagua kwa njia yoyote. Mtoto ana haki ya utaifa, ana haki ya jina, ajue ye ni jina, kumpa mtoto jina ni haki yake kisheria. Ana haki ya kukaa na wazazi wote wawili, lakini pia ana haki ya kutoa mawazo yake yeye. Jamani, hii ni haki ya kisheria. Anapotokea mtoto anataka akupe mawazo yake, msikilize, usimpige ukamwambia kwenye hii nyumba baba ni nani, mama ni nani. Msikilize, alafu utajua kuanzia hapo. Labda ndipo anapohitaji kukuambia kitu. Lakini pia haki ya mtoto kutokufanya kazi ngumu au kutokupewa kazi ngumu. Sasa hivi wako likizo, angalia ni kazi gani mtoto anapewa za kusaidia, ni sawa kabisa, na sheria inatambua kabisa kwamba mtoto anaweza akasaidia kazi za nyumbani, light work, kazi ambazo ni nyepesi kutokana na umri wake yeye. Anaweza akasaidia, basi unafua nguo zake, umpe soksi, kazi ndogo ndogo ambazo anaweza zikamsaidia. Lakini usimpeleke mtoto kwenye kiwanda, kazi kubwa kubwa zile za kumuumiza akili, mwili na Hata makuzi yake yeye. Kwa hiyo ana haki hiyo na huruhusiwi kumpa kazi kama hizi. Lakini pia wapo wale wazazi waliotengana, Tuwaongelee hapa kwa sababu ndio wengi. Wako wazazi wametengana, kwa hiyo hata watoto aidha wazazi wenyewe wameamua watoto wakae kwa nani au sheria imeamua watoto wakae kwa nani. Sasa ulinzi na usalama wa hao watoto ukoje? Kifungu cha 26 cha sheria ya mtoto kimesema kabisa mtoto atalelewaje endapo wazazi wametengana. Wewe umeamua kutengana na mwenzako, hilo si kosa, ni maamuzi yenu nyie. Lakini hakikisha yule mtoto anapata yale matumizi yake ipasavyo. Ni ada za shule hakosi kwa sababu ya kutengana kwenu, ni chakula hakosi kwa sababu ya kutengana kwenu. Kuna mtindo upo kwamba, na hii ni kwa pande zote mbili, aidha baba atatoa matumizi kwa mama, kwa mtoto, yani matumizi ya mtoto inabidi ampe mama, atatoa mpaka afanye mapenzi na yule mwanamke, ambapo ndo mchezo mkubwa sana sasa hivi umekuwa unaendelea. Wanawake wengi sana wamekuwa wakilalamikia hicho kitu kwamba mpaka anitake kimwili, nikimpa mwili wangu, hata kama tumeachana miaka mingi, ndo anatoa matunzo kwa ajili ya mwanae yeye na mimi. Si sawa. Sheria haitaki hivyo. Sheria inataka unahudumia bila kujali kurudishiwa chochote. Ni kwa upande wa mwanamke au mwanaume. Lakini sheria inataka baba uhudumie familia. Mama atasaidia endapo pale tu baba hujiwezi. Kwa hiyo yote haya tunayasema ili kuhakikisha, kwa nini nakwambia haya yote? Ili usijione kwamba ni wa kwangu mimi, mtoto ni wa kwangu mimi, nimemzaa mimi, ni mimi ndo nina haki naye, nitamfanya vile nataka. Mtoto si wako. Tuelewane tu hapo. Ndio maana hata ikikamatika mtu ametoa mimba, anafunguliwa kesi kisheria kwa sababu mtoto ni wa serikali. Kwa hiyo huna haki ya kumfanya vile unavyotaka. Sheria imeshatoa kabisa matakwa ya sheria yakoje katika kumlinda, kumkuza huyu mtoto. Lakini pia tujue kabisa endapo kutakamatika umemshirikisha huyu mtoto au umempeleka katika kazi ngumu, au umeruhusu mtoto akaenda bar, akaenda club, akaenda mazingira yoyote ambayo ni hatarishi, kosa kisheria na ni kosa juu yako wewe kama mzazi. Nasema mzazi kwa sababu kuna mzazi, kuna mlezi na kuna mtu ambaye amepewa jukumu kisheria la kukaa na huyu mtoto. Wote nyie watatu, as long as umepewa jukumu kisheria ya kukaa na huyu mtoto, hakikisha ulinzi na usalama wake yeye, matakwa ya huyu mtoto yanatimizwa. Lakini kuna mnaweza mkawa kama ndugu, mnaona kabisa hao wazazi wanapigana kila siku, wanagombana, ni ugomvi kila siku, hao watoto wamekuwa wakishuhudia mwanzo mwisho. Una haki kisheria wewe kama ndugu ya kwenda mahakamani na ukaiomba mahakama wewe ndio upewe custody ya mtoto, haki ya kukaa na yule mtoto, na bado ukapewa haki ya kukaa na yule mtoto. Lakini wapo ustawi wa jamii ambao wamewekwa kisheria, maafisa ustawi wa jamii, hawa wamepewa jukumu kubwa sana la kuhakikisha wanalinda ulinzi na usalama wa huyu mtoto. Endapo hapo ulipo unatambua mtoto yote ambaye anapitia mazingira magumu, aidha wazazi wake au mtu yote wa karibu anamfanyia vitendo vovote na huoni kama kuna hatua zote zinafuatwa, ni jukumu lako kabisa na una haki kabisa ya kwenda kuripoti. Usiseme huyo sio mwanangu mimi, kwenda kuripoti kituo cha polisi, dawati la jinsia na watoto, ndio maana likaitwa dawati la jinsia na watoto, au kwa maafisa ustawi wa jamii kwamba nyumba ile kuna mtoto mdogo anafanyishwa kazi za ndani, kama msichana wa kazi, au nyumba ile kuna wanampiga sana mtoto wao. Wale wana haki kabisa na wana jukumu na wana uwezo kabisa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuingia nyumbani kwa mtu na kuangalia mazingira anayoishi huyu mtoto. Lakini pia unaweza ukaripoti kwetu sisi WiLDAF, tunatoa msaada wa kisheria bure kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Tunafanya hivi kwa njia, unaweza ukaja ofisini kwetu hapa Mikocheni karibu na hospitali ya Kairuki kaulizia WiLDAF, au kwa namba za simu za mkononi na namba za simu za mezani ambazo ni bure kabisa, haukatwi makato yoyote, ambapo ni 0800 780 070. Narudia tena 0800 780 070. Ripoti ya matukio, sisi tutakuja, tutakufuata ulipo. Hata usitutajie jina lako kama unaogopa kuvunja ule ujirani na ule ukaribu au ndugu. Maana inaweza ikawa ni ndugu yako anafanya hivi, turipotie sisi, sisi tutakuja na tutamsaidia huyo mtoto ambaye anapitia vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia, aidha kubakwa, kulawitiwa, kunyanyaswa, kupigwa, vitendo vya ukatili wa kijinsia. Nashukuru sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.